الصبر جميل. في يوم من الأيام درس ثلاثة من الطلاب اللغة العربية. الطلاب هم محمد وعلي وحسن، وكانوا يعرفون أن كل لغة صعبة في البداية. كان محمد يذاكر جيدا، لكن علي وحسنا لم يذاكروا جيدا. قال المدير لهما: كل لغة صعبة في البداية، ولكن بعد وقت تصبح سهلة. فقال المدير لهما: يجب أن تفعل مراجعة على الدروس، بعد ذلك يعاديان الامتحانات. لكن حسن لم يجب نصيحة المدير. قال المدير: الصبر جميل، عندما تريد أي شيء يجب أن تنتظر. الصبر مهم في الحياة. Ahlan wa sahlan. Hili ni simulizi la vijana watatu walikuwa wakisoma lugha ya Kiarabu. Ni mimi Libe TZ Learning Desk, subscribe. Walipokuwa wanasoma lugha ya Kiarabu ilionekana kwamba lugha ya Kiarabu ni ngumu. Kwa hiyo basi alikuwepo Muhammadi, akawepo na Hasani na Ali. Basi hiki ni kisa nimekiandika katika lugha ya Kiarabu nilichokuwa nakisoma, hiki ndio hiki hapa. Kwa hiyo ni wanafunzi watatu waliokuwa nasoma, na ilionekana Muhammadi na basi alifanya vizuri sana mitihani yake na lugha ya Kiarabu, lakini Ali na Hasani hawakufanya vizuri. Kwa hiyo mkuu wa chuo akawaambia wafanye marudio na warudie mtihani. Ali na Hasani, ambayo tumemtaja Hasanun, Hawakuwa tayari kufanya mtihani, kwa hiyo wakawa wameacha masomo ningesema. Kwa hiyo mkuu wa chuo akawapa methali kwamba subira yavuta heri. Sasa subira yavuta heri, hiyo methali kwa Kiarabu wao wanasema asabiru jamirun, wao wanasema subira ni nzuri, lakini ndio hiyo subira yavuta khairi. Khairi maana yake ni kitu kizuri. Ahlan wa sahlan, ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe, karibu chuo cha lugha ya Kiarabu cha wote. Hakuna ubaguzi, hakuna ubaguzi wa dini. Karibu sana, ahlan ahlan wa sahlan. Chao, assalam, salam salam salam, ahlan wa sahlan, shukran jazilan.